Taarifa hiyo kwingineko ni kwamba wasiwasi unaendelea kuongezeka miongoni mwa wazazi ambao watoto wao wanatazamiwa kujiunga na sekondari ngazi ya juu mwezi Januari, huku maswali yakiibuka kuhusu utayari wa serikali. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameikosoa serikali kwa kile anachokisema ni maandalizi duni ya mpito wa gredi ya 10. Aidha, mbunge huyo amedai kwamba serikali inapanga kuongeza ada za shule kwa wanafunzi wa shule za kutwa kwa zaidi ya shilingi 9,000, hatua ambayo anasema itawaongezea mzigo wazazi ambao tayari wanakabiliwa na gharama kubwa ya maisha. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imekanusha madai kwamba imeongeza karo. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi anatuarifu mengi zaidi.
Kadri sekunde zinavyokatika na kuwa dakika, nazo dakika kuyoyoma na kuwa saa, wasiwasi unaendelea kutanda miongoni mwa wazazi na wanafunzi kuhusu hatma ya kundi la kwanza kabisa la gredi ya 10 chini ya mfumo mpya wa elimu wa CBE.
Ukizungumza na wazazi kuna mahangaiko sana sana kwa hii mfumo mpya wa CBC. Walimu wanahangaika, hawajajua wafanye nini, hawajajua kama pesa itakuwa ili ya kuelekeza kwamba watoto wataingia shule namna gani.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameikosoa serikali kwa kile anachosema ni maandalizi duni ya mpito wa gredi ya 10. Akizungumza Jumatano, Nyoro alihoji ni kwa nini Wizara ya Elimu iliwaruhusu waalimu kuelekea likizoni kama kawaida, ilhali maandalizi ya mpito wa gredi ya 10 hayakuwa kamilifu.
And I actually had thought the same way our security officers were recalled from leave, I would have imagined that even the Ministry of Education had no luxury to be on leave around this time.
Mbunge huyo alionya kuwa mpito wa gredi ya 10 una changamoto za kipekee zinazohitaji mipango mahususi, uimarishaji wa uwezo wa walimu na umakini wa dhati kutoka kwa serikali.
The normal way we close schools is the normal way we closed even this time. And we are expecting to normally again reopen in January like it's a normal year. This is not a normal year, especially when we are having the transition of grade 10.
Wakati huo huo, Nyoro aliishtumu serikali kwa madai ya kujaribu kudhoofisha mafanikio yaliyopatikana kupitia elimu ya msingi bila malipo, akidai kuwa kuna mipango ya kuongeza ada za shule kwa wanafunzi wa kutwa kwa kiasi cha shilingi 9,374 mwakani.
Now it is alarming to see that the government unashamedly directing principals of day secondary schools that the capitation from January will be 12,000 shillings from the 22,000 shillings and 244 shillings that has been there before, and directing that the burden of 9,374 shillings will now be shouldered by parents. I want to say this without blinking of an eye. As the leadership of this country and as adults in this country who have benefited from the free basic education, we are not going to allow any leader to take away that advantage.
Nyoro sasa anaitaka serikali kuchukulia sekta ya elimu kwa uzito unaostahili, akionya kuwa ukosefu wa maandalizi ya waalimu unaweza kudhoofisha mafanikio ya utekelezaji wa mfumo wa CBE. Andrine Kilemi, TV47.